Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa swali lako, na nitaomba kama mtaniruhusu waandishi wa habari nijitambulishe. Kwanza nawashukuru kwa kunitafuta na nawakaribisha na nitaendelea kuwakaribisha siku nyingine yanapokuweko mambo mengi ya kujadili ya kitaifa. Karibuni sana, nawashukuru sana mmenitafuta na mmenifuata na mmenitafuta na tutazungumza. Na mtanivumilia kwa sababu unaniuliza swali kuhusu kuchomwa kwa vitenge ambavyo ni zawadi aliyoitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wanawake wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA katika siku ya kilele cha siku ya wanawake duniani kilichofanyika tarehe 8 Machi. Kama sikosei mwaka, kama nitakosea nitasamehewa, nafikiri ni 2023, mwaka jana. Alikuwa Moshi na alitoa zawadi za vitenge, alikaribishwa pale. Nijitambulishe, naitwa Dr. Dennis Shesherwa Agustini Mchunguzi, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Afreda na ni mchambuzi wa mambo kadhaa ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kiutamaduni yanayokabili taifa letu, nikiwa nahusiana na vyombo karibu vingi nchini vya habari, lakini pia na vyombo vingine vya nje ikiwemo Deutsche Welle, Voice of America na vinginevyo. Na mmekuwa mkinitafuta mara nyingi inapotokea issue kama hii kwamba tujadili, niwape maoni yangu kwamba mimi kama Dr. Mchunguzi nina maoni gani kuhusu hilo. Na nimekuwa si mchoyo wa kutoa nambari zangu za simu za kiganjani mara yote, kwa sababu napata mrejesho mkubwa sana kwenye simu zangu, na kwa hiyo wanaonitafuta wanaweza kuendelea kunitafuta kwa WhatsApp kwenye 0769 888 888, 0769 888 888 na 0717 777 222, 0717 777 222. Ukinitafuta huko, iwe ni WhatsApp, iwe ni message, ukipiga utanipata na tutazungumza kwenye hizo namba. Sasa nije moja kwa moja kwenye swali lako na sitachukua muda mrefu kusaidia watu kuelewa kuhusu kitendo kilichofanywa na wanawake nao wapenda sana, nao waheshimu sana, wa Baraza la Wanawake la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, la kuchoma vitenge alivyowapa zawadi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nitaomba ili niweze kuzungumza kwa muda mfupi zaidi na tuweze kwenda kufanya mambo mengine, na niwe nimekujibu kwa namna nitakavyoweza. Nigawe majibu yangu katika sehemu tatu. Moja, nizungumzie zawadi na muktadha mzima wa zawadi kwa maana ya uelewa wa Watanzania. Zawadi zina nafasi gani? Ni heshima kubwa. Hakuna alojifungua bila njia ya operation aliyekwenda kukandwa maji moto bila kufunga kanga au kitenge. Kama nitakosea nikosolewe. Mwanamke yeyote anaenda kukandwa maji moto, maana nimeoa na watoto na najua lazima atafunga kanga au kitenge. Lakini ukienda kwenye wodi zote za wazazi, Muhimbili na kwingine, unachoulizwa cha kwanza unapokwenda kujifungua au unapokwenda kliniki, umebeba kanga au kitenge? Nasema hivyo kwa sababu nimekuwa nikisindikiza mke wangu anakwenda kliniki, anakwenda kujifungua. Nafahamu hilo na mabinti zangu pia. Kwa hiyo naelewa hilo. Kanga na kitenge ni nguo ya heshima ambayo watoto wote, narudia, wanapakatwa nayo wanapozaliwa siku ya kwanza. Wanapakatwa na kanga au kitenge, ni heshima kubwa. Ndio nguo inayochomwa leo na BAWACHA. Nguo ya heshima ile unaichomaje kwa mfano? Na kanga na kitenge niwaeleze katika misiba yote, kwa sababu hakuna sherehe kubwa duniani kama kwenda kumsindikiza marehemu, mtu aliyetangulia mbele ya haki. Lakini asilimia kubwa ya misiba inayotokea, heshima kubwa wanayotoa kina mama, watakwenda na kanga au kitenge katika msiba ule. Hilo ndilo vazi ambalo BAWACHA wanakwenda kuchoma. Unachoma nguo inayo mama yeyote anayofunga kwenda kukandwa maji moto akiwa amejifungua, nguo anayobebwa mtoto mchanga ameingia duniani, nguo anayovaa mama kumsindikiza mtu aliyotangulia mbele ya haki kwa heshima kubwa. Wewe unaitia moto kwa hasira zako. Not accepted. Hilo halikubaliki. Hilo hatulikubali. Na pia Niseme jambo moja kwamba hasira za namna hiyo hazisaidii sana, kwa sababu kanga na vitenge, naomba kurudia, heshima yake katika jamii ya kwetu ni kubwa mno, tumevitumia sana. Kiwanda chetu cha kwanza cha Urafiki, ukisikia mtu anasema tunateremkia Urafiki, tiketi nitanunua pale Urafiki, basi nitapandia pale Urafiki. Wengi nyinyi Gen Z na Millennium hamjui Urafiki ni nini. Mnakwenda tu kupanda mabasi unaenda mkoani, Mungu awafikishe salama. Lakini unasikia tukutane pale Urafiki, tiketi tutakatia Urafiki, basi tutapandia Urafiki, pale karibu na Urafiki. Urafiki ni kiwanda chetu cha Urafiki Textile Mill tulichokianzisha mwaka 66 kati ya urafiki wa Tanzania na China. Na heshima yake kubwa Afrika Mashariki, Kati na Kusini ilikuwa kutengeneza kanga na vitenge, vitenge vya Urafiki na kanga za Urafiki. Ndio heshima kubwa tulipata kote, Kameruni, Kongo, Zambia, Malawi, Zimbabwe, Botswana, South Africa, walikuwa wanakuja Urafiki kuchukua kanga na vitenge. Kiwanda kile cha Urafiki Textile Mill. Baadaye tukawa na Mwatex, na inaonekana unasikia vitenge vya Mwatex, kanga za Mwatex. Ni heshima kubwa sana. Na katika nchi zote za Afrika ambazo nimekwenda mimi, West Africa nimekwenda nchi zote, Southern Africa nimekwenda nchi zote, na nimekwenda Ethiopia, nimekwenda Rwanda, Burundi, nimekwenda Uganda, Kenya, Malawi, Mozambiki, kote kanga na vitenge vina heshima kubwa. Na vazi la kanga, kwa taarifa lenu, ndio vazi kubwa la heshima la serikali ya Eswatini kule za Swaziland kwa King Mswati. Kwa King Mswati. Tuangalie tu kwa kumalizia kuhusu kitenge, nije nimalize. Tukiangalia, tumchukue kumbukumbu zangu zikinivuta, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango anazindua mbio za Mwenge mkoani Njombe mwaka 2020, nafikiri na mbili, mkoani Njombe, kama ni mbili ni tatu, nafikiri mbili labda 22, 22, 23, 22 anazindua mbio za Mwenge wa Uhuru. Mtaona kwenye Google, tafuteni kitenge alichokivaa, alipendeza kweli kweli makamu wa rais kwa kile kitenge cha kuzindua. Lakini tarehe 2 Aprili mwaka huu wa 24, Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, alizindua mbio za Mwenge wa Uhuru katika viwanja vya chuo cha ushirika Moshi. Angalia kitenge kile alichokivaa na waziri Patrobas Katambi na wengine waliokuwa pale, utapenda kile kitenge. Lakini tuangalie siku mbili hizi tu, jana tu labda na leo, vitenge. Tumwangalie Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu, Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana alitoa hotuba katika mkutano wa mabunge ya Jumuiya ya Madola Arusha, ambao mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Hebu tafuteni picha ile muone spika wetu alivyopendeza kwenye kitenge kile cha kijani. Mtafurahi sana kitenge kilivyomtoa katika mkutano ule cha kijani. Tulia Ackson, utapenda sana, alipendeza. Na namueleza, najua ataona hii clip. Tulia, ulipendeza, ulifunika, you looked very smart, very, ulipendeza kama rais wa mabunge duniani, kama spika wetu, ulipendeza. Nakupa credit, naomba ufurahi na credit hiyo ipokee. Lakini siku hiyo hiyo pia tuangalie yule mtu wa Eswatini au Swaziland aliyekuwa kwenye mkutano, aliyewakilisha kwenye huo mkutano wa mabunge Arusha. Tafuteni hiyo picha mtaiona alivyoweka kitenge chake na kilivyopendeza chekundu kile, ile kanga nyekundu ile ya Swaziland. Hiyo picha mtaiona, waandishi wa habari, ilipendeza sana kitenge hicho. Lakini siku hiyo hiyo pia moja tu ya jana, mkuu wa wilaya ya Lindi Mama Victoria Mwanzava alipeleka utambulisho wake kama mkuu wa wilaya ya Lindi kwa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambaye ni askofu wa jimbo la Lindi. Alikwenda kujitambulisha kama DC. Angalia kitenge alichovaa Victoria Mwanzava, kilikuwa ni kitenge kilimtoa Mwanzava na kueleza ulipendeza sana. Lakini siku hiyo hiyo ya jana, ujumbe wa Wizara ya Mambo ya Nje ukiongozwa na Balozi Kasiga, Mindi Kasiga, ulikwenda Namibia na walipiga picha jana wakiwa Windhoek, Namibia. Angalia vitenge vilivyowatoa. Hiyo picha itafuteni. Ni siku moja tu hiyo ya jana. Naeleza kuhusu vitenge kwa sababu ukijaribu kuongea yani, kwa hiyo kitenge ni kitu ambacho wamechoma vazi ambalo ni la thamani sana, lile huwezi kulichoma hata ukiwa na hasira za namna gani, huwezi kuchoma. Huwezi kuchoma lile vazi hata ukikasirika vipi. Na hasa linapochomwa na mwanamke ambaye lazima alipakatwa, na kama anakwenda kujifungua huyo wa BAWACHA atabeba kanga au kitenge kwenye begi lake, na nyumbani kwake atakuwa na kanga na vitenge. Lakini kwa kumalizia kuhusu maoni, hayo ni maoni yangu natoa na nitakuja kusema ni hivi: hatuwezi kubeba hasira kwa kuchoma vitu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hakutekeleza 1 2 3, tunachoma vitenge. Hiyo si sahihi. Kwenda kuchoma nguo, hapana, si sahihi. Na ndio maana nawaomba BAWACHA, umetaka maoni yangu, nawaomba BAWACHA waombe msamaha. Narudia, BAWACHA waombe msamaha, wawaombe msamaha wa Tanzania, wamuombe msamaha Mheshimiwa Rais kwamba tumekosea. Baraza la Wanawake wa Chadema lazima wakiri kukosea, kwamba hapa tumekosea, lazima wakubali, wala wasilete kiburi, wala wasiseme wewe mchunguzi unatuambia nini. Hapa wamekosea sana kuchoma nguo ambayo ndio ina heshima ya mwanamke wa Kiafrika, ina heshima ya mwanamke wa Kitanzania, ina heshima ya utamaduni, nguo iliyonibeba mimi, iliyowabeba wao na iliyombeba kila mtu anazaliwa, nguo ambayo mama alifunga na kandwa maji baada ya kujifungua, nguo ambayo ni vazi letu tunazima na kuwasha mwenge ulete matumaini, upendo, amani na kadhalika. Hiyo lazima. Na kwa maana ya R4 za mapatano, za mageuzi, za kujenga upya na za uvumilivu, reconciliation, resilience, reforms na rebuilding, ni kwamba BAWACHA lazima, lazima BAWACHA waombe msamaha kwa Watanzania. Hilo ndilo maoni yangu yaliyokuwa makubwa. Nimeeleza maana ya zawadi, nimeeleza thamani ya kitenge, na nakuja nawaambia BAWACHA hapa, mkubali mumekosea na msilete kiburi wala nini, kwa sababu msipofanya hivyo, naomba nitamke, mnaweza nyinyi BAWACHA kwa kuchoma zile nguo katika ulimwengu wa roho mkailetea Chadema laana kabisa, kuchoma nguo zile zawadi, kwa sababu Mheshimiwa Rais alipopeleka zile zawadi na wao wakazipokea pale Moshi kwenye mkutano, malaika wa wanawake wote kule duniani walifurika pale, kwa sababu ni jambo jema na zuri, walisindikiza zile zawadi. Sasa huwezi kuwaona, lakini katika ulimwengu wa roho zawadi kubwa kama ile inatolewa na mkuu wa nchi ambaye Mungu amempa mamlaka ya kuongoza watu milioni 60. Anapokupa zawadi, malaika wa Mungu huwezi kuwaona, wanakuja wote, wanafurika pale Moshi, wanasindikiza zawadi ile, halafu wewe unaitia moto, unaichoma. BAWACHA omba msamaha, msilete laana kwenye Chadema. Bila hiyo, msipoomba msamaha, chama chenu kinaweza kwenda mkakuta kinasambaratika. Na mimi naipenda Chadema sana, nisingependa kuona Chadema inasambaratika. Ni chama kikuu cha upinzani, ni watani wetu na tunawahitaji katika siasa za Tanzania. Msikiletee chama chenu laana. Ombeni msamaha wa Tanzania, muombeni msamaha Mheshimiwa Rais, waambieni wa Tanzania tumekosea, tumechoma nguo ambayo si ya kuchomwa. Kitenge hakichomwi. Kitenge ni nguo ya lulu na thamani, ni almasi ya maisha ya Mtanzania, ya mtoto wa Mtanzania, ni almasi ya mwanamke wa Kiafrika na mwanamke wa Kitanzania. Kwa kumalizia, niseme jambo moja, waandishi wa habari. Kuna kabila linaitwa Wadengereko. Wadengereko nawapenda sana, na huenda huko mbeleni mwanangu mmoja akawa Mdengereko, akaolewa na Mdengereko, na nitawatembeleaga. Wadengereko wana msemo wao unasemaje? Mbwa kala mbwa, mbwa kala mbwa. Mnajua maana yake nini? Walokuwa wakichoma vile vitenge walikuwa wamevaa vitenge. Walokuwa wakichoma vitenge walikuwa wamevaa vitenge. Kwa hiyo wanachoma vitenge vyenye picha ya rais wakiwa wamevaa vitenge. Tafuteni zile picha. Mbwa kala mbwa, mnajichoma wenyewe. Wangevaa hata nguo nyingine, lakini ametia kitenge hapa, amevaa kitenge, anachoma kitenge. Unajichoma mwenyewe. Mbwa kala mbwa ni msemo wa Dengereko, sio wa Daktari Dennis Mchunguzi, lakini ni mbwa kala mbwa. How do you burn a kitenge when you are putting on a kitenge? Na niwaambie, moja ya nembo kubwa za BAWACHA kwenye mikutano yao ni vitenge hivi, na mtawaona na vitenge, vazi walilolichoma. Na ndiyo maana nawataka wafanye nini? Nawataka waombe msamaha kwa wananchi wa Tanzania, na wataka wamuombe msamaha Mheshimiwa Rais, na waseme kwa hili tumekosea, tunaomba mtusamehe na hatutarudia tena, ili wasiiletee Chadema nini laana. Chama kitasambaratika.
Na kikisambaratika wataanza kusema unaona CCM wametuibia kura za serikali za mitaa, CCM wamekwenda wametuibia kura za uchaguzi mkuu. Kumbe laana mnaitengeneza nyinyi katika ulimwengu wa roho kwa kuchoma nguo ambayo ndiyo thamani kubwa ya wanawake mabilioni ya Waafrika wa Tanzania na rais aliyewapa hiyo thamani. Kwa Mheshimiwa Rais namwambia nini? Pole. Pole Mheshimiwa Rais, pole our best President Samia. Hilo lingine nalo unalibeba. Wewe ni mama, wewe ni dada, wewe ni shangazi, wewe ni binti, wewe ni bibi, wewe ni mama. Alikwambia Mziwanda Zanzibar, na nakuomba nikukumbusha alichokuambia Sheikh Mziwanda. Alikwambia Samia, sote ni wa kwako. Nadhani unakumbuka vizuri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mziwanda alikwambia Zanzibar, mama, sote ni wa kwako. Tuvumilie hivyo hivyo wote sote. Sasa unaona wengine sasa. Aliosema Mziwanda hakutaja BAWACHA, lakini alikwambia sote ni wa kwako mama, kazi ni kubwa. Kwa hiyo mimi ninachofanya nakwambia Samia kwamba nakuombea kwa Mwenyezi Mungu na kuomba uwe na uvumilivu katika hili, wala hutakiwi kutia neno. Wamekwisha tia neno UWT na wengine tunazungumza hapa kwa niaba yako na kwa niaba ya Watanzania. Wewe ni rais wetu, ni mkuu wetu wa nchi, na kwa hiyo uvumilie na ukae kimya tu. Nitakuomba usitie neno. Wacha wanaozungumza, sisi tutazungumza. Wewe ni mkuu wa nchi, kuna mambo mengine mengi kama ulivyosema Songea, sisi tutazungumza na tutaelimisha. Na umenisikiliza vizuri Samia kwamba nimewaambia BAWACHA vizuri waombe msamaha, na nafikiri nimefanya vizuri kuambia wafanye hivyo, naamini watafanya hivyo, na wasipofanya hivyo wala usichukue hatua yoyote wala chochote, waache tu, kwa sababu wanaweza wakatia kiburi na wasiombe msamaha. Na wasipofanya hivyo, Samia, you don't have to take it as a big deal. It's a big deal definitely for somebody to burn your vitenge when you gave them as a zawadi, Madam President, lakini utaacha hivyo hivyo. Ila wakiomba msamaha watakuwa wameleta kitu kikubwa sana, kwa sababu kwa kumalizia, waandishi wa habari, unapochoma kitenge mtoto wako wa kike unakuwa unamwambia nini? Kwamba ukienda kwenye ndoa ya Kagoma, mume kama alikununulia gari, mkiachana pale unachukua lile gari unafanyaje? Unalichoma moto. Ndio unachokuwa unamfundisha. Namalizia kwa kuuliza hivi. Yaani it's like this, waandishi wa habari. Point yangu ya mwisho. Umevamia shamba la mtu, si ndio? Mtu amevamia shamba lako. Amelima mahindi eka 4 kwenye shamba lako. Unakuta yale mahindi yameshabeba eka 4. Unasema bwana, hili shamba ni la kwako. Anakubali kwamba kweli hili shamba ni la kwako. Unasema sasa kwa kukomesha haya mahindi yote nayafyeka. Unafyeka mahindi yote unayakatakata, yameshabeba eka 4, unasema basi. Badala ya kusema bwana, ngoja haya mahindi tuyachukue, si ndio? Yakomae, kuna shule pale chini, si ndio, ya sekondari, watoto hawana chakula, wanahitaji ugali, si ndio? Haya tukishayakoboa, wewe sikupi kwa sababu umevamia shamba langu, na mimi siyataki kwa sababu nimekosana na wewe. Wale watoto wakala hayo mahindi, uniachie shamba langu. Lakini ukiyafyeka fyeka yale mahindi kwenye zile eka 4, unakuwa umefanya kitu gani? Ndio maana yake hiyo. Ndio hasira hizo nazozisema, tunakuwa tunajenga taifa la namna gani lenye hasira za namna hiyo. Hasira za namna hiyo sio nzuri, hizo hasira sio nzuri, na ndio walichokifanya BAWACHA. Vile vitenge walichotakiwa wao wangevichukua wakamgawia mtu, na wakatangazia waandishi wa habari, Samia alitupa zawadi za hivi vitenge, sisi hatuvitaki, tumegawia hawa watu wana shida ya vitenge, wana shida ya nguo, wako wengi uongo kwenye vituo vyetu, tumewagawia hivyo vitenge. Samia, vitenge vyako tumeachana navyo, lakini si kuchoma moto. That is absurd, that is uncalled for, that is unacceptable. Haikubaliki. Na baada ya kusema hayo, nipende kuambia waandishi wa habari, kama mna swali lingine mtaniuliza, niendelee kusisitiza mimi ni Dr. Dennis Muchunguzi, na nambari zangu za simu zinazofanya kazi ni 0769 888 888 na 0717 777 222. Kwa sasa namba hizo zitumieni, unaweza kunipata WhatsApp, unaweza ukanipata kwenye simu ya kawaida, na tutaendelea kuexchange. Tulikuwa tumeulizwa na waandishi wa habari maoni yangu kuhusu vitenge vyenye picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vilivyochomwa na BAWACHA, kitendo ambacho mimi nakilaani kwa nguvu zote. Si kitendo kizuri, niwezi kuchoma zawadi uliopewa na mkuu wa nchi, huwezi kuchoma zawadi iliyotolewa siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3, inawakilisha wanawake wote duniani ikiwemo wale waliokuwa wanachoma vitenge. Na ndio maana nikasema mwanamke ukichoma kitenge wakati umevaa kitenge, wakati kitenge ni nguo yako, unakuwa umejichoma mwenyewe. Na Wadengereko, ndugu zangu kabila Wadengereko, wanasema ni mbwa kala mbwa. Sasa mimi naishia hapo, nimemalizia hapo.
Kama mna swali lingine, hayo ni maoni yangu. Ni watake wa Tanzania kuendelea kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunapopata nafasi kama hii ya kuongea na waandishi wa habari, ni wajibu wetu sisi kuwakumbusha Watanzania tujiandikishe kwa wingi na tujitokeze kwa wingi kugombea nafasi serikali za mitaa. Chukueni fomu, uwanja uko wazi kwa ajili ya fomu na muda umeshatolewa na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, na muda ukifika viongozi wetu wa vijiji wa mitaa kadiri sheria inavyoelekeza. Kwa hiyo tusisahau hilo na tuendelee kuitunza amani, umoja, muungano na mshikamano wetu. Tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushirikiana katika maendeleo yetu ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kiutamaduni. Namtakia kila la heri Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi Daktari, lakini namtakia kila la heri Majaliwa Kassim Majaliwa Majaliwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu Doto Mashaka Biteko, wabunge wetu, wawakilishi wetu, madiwani na viongozi wote wakuu wa mikoa, wilaya, wakurugenzi, asasi za kiraia, viongozi wa dini, waandishi wa habari, wakulima, wavuvi, wachimba madini na watu wote, wasafirishaji, wenye vioski, wenye saluni na wote wanaofanya biashara za aina zote, bajaji, bodaboda, mamalishe na wengine wanaoshona nguo na wanaouza vitumbua, sambusa, mandazi, wote ambao wanachangia kwa namna moja katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye masoko yetu kutupa vyakula na vitu vyote. Nyote nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape riziki, awape afya na taifa letu liendelee kuneemeka na tuendelee wote kumudu maisha na kusonga mbele katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mungu awabariki nyote. Asante sana.